Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenikutanisha mimi na wewe.
Akitaka kuniona
Sina budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
anaanza kulia.
Alianza na ugonjwa wa jino, jino likawa linamuuma linamuuma, nikaona ameumia sana, nikampeleka dispensary ya Kayanga.
Mimi ni Sara Ibrahim Katunzi na hii ni Al-Hidayah Online TV.
Kwa hiyo ananambia daktari, kutokana na changamoto anazopitia mtoto, madaktari bingwa wa fani mbalimbali, ikiwa upande wa akili, upande wa nutrition, upande wa mishipa ya fahamu, upande wa surgeon, yani upasuaji, yani at least viungo vyote vina wataalamu wao mabingwa. Kila kiungo kina mtaalamu wake bingwa.
Leo Al-Hidayah Online TV tuko na mrejesho wa kisa cha kijana aitwaye Ebeneza aliyefanyiwa matibabu kwa kipindi cha muda mrefu sana, ambaye alikuwa anasimamiwa na taasisi ya JAI ya mkoa wa Mwanza ikishirikiana na taasisi ya JAI ya mkoa wa Kagera. Leo tunaenda kumsikiliza mama yake atupe mrejesho wa mtoto wake, hali yake baada ya matibabu, atuambie nini kinachoendelea na nini tunatakiwa kukijua dhidi ya maendeleo ya kijana wetu. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho.
Sasa hivi anaendelea vizuri, ndo huyu anaendelea vizuri. Namshukuru Mungu, tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa ametujalia tukafikia hatua hii. Kwa wale waliopata taarifa toka awali, nishaelezea tangu mwanzoni toka awali. Kwa hiyo kwa sasa ndo yuko hapa sasa hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia, naendelea vizuri. Lengo la kurudi hapa ni kuja kuwashukuru sana kwa kunisaidia, maana tulikuwa hatujiwezi, hatuna chochote kile, tulikuwa tumeshakata tamaa, ila kwa sasa hivi nawashukuru sana kwa mchango wenu, nawashukuru sana ambao walionisaidia. Maendeleo yake yako vizuri. Hasa nawashukuru sana ndugu jamaa na marafiki kwa kunisaidia. Nawashukuru Waislamu wa JAI ambao wako Bukoba walioniunganisha kuja huku. Namshukuru sana Rweza aliyeniunganisha nao na Waislamu wa JAI wa Mwanza. Naomba msinisahau, muendelee kunisaidia, maana hali yangu nyumbani sio nzuri na sijiwezi. Naomba msinichoke, muendelee na mchango wenu. Kipekee kabisa namshukuru kaka yangu Anwari kwa kuendelea kunisaidia mahitaji ya mwanangu. Nashukuru sana pale anakotoa, Mungu amlipe. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ampe baraka. Bila kumsahau baba yangu Aliasini. Nashukuru sana kwa kunipambania, Mungu amlipe. Huwa anaamka asubuhi saa 12 anakuja kuniona pale Bugando, namshukuru sana. Alipambana bila kuchoka mpaka na sasa hivi bado alikuwa ananisaidia kuja kuniona. Nashukuru sana wakina mama kwa kunijali na kunitunza na kunipa nguo. Nashukuru sana. Sina cha kuwalipa, Mungu awasaidie, awabariki. Naomba msinichoke, muendelee kunisaidia.
Kwa niaba ya timu nzima ya Al-Hidayah Online TV tunatoa shukrani za dhati kwa kila mmoja aliyeguswa, aliyetoa kwa namna yake, aliyetoa pesa na aliyetoa maombi. Mwenyezi Mungu amzidishie kwa kile alichokitoa. Shukrani za dhati kwa taasisi ya JAI ya mkoa wa Kagera na taasisi ya JAI ya mkoa wa Mwanza ambao walishiriki kwa dhati kuhakikisha matibabu ya ndugu yetu Ebeneza. Nasi tusichoke kutoa sadaka kwa ndugu yetu kama alivyotuomba. Hali ya mtoto mnaiona, tukiangalia hali ya mwanzo na hali ya sasa ni vitu viwili tofauti. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa alipofikia. Atakayehitaji kumchangia mama Ebeneza, piga simu namba 0745 21 53 43.
Kwa yeyote atakayeguswa kunisaidia, naomba anisaidie kupitia namba ni 07 07 45 21 53 43. Jina litakuja Leticia Komra Kapaulo.
Hii ni Al-Hidayah Online TV na mimi ni Sara Ibrahim Katunzi. Nyuma ya kamera yupo Zaki Shebiru. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Al-Hidayah Online TV, kulike na kucomment. Instagram kama Al-Hidayah na Facebook kama Al-Hidayah, TikTok kama Al-Hidayah Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.